Mara nyingi sana CCM kukiwa na jambo fulani hot na likawa linataka kupelekwa bungeni, kwa mfano jambo zito kabisa ambalo linaweza kuitikisa serikali yenyewe bungeni mule, huwa wanakaa wale wabunge wana kitu kinaitwa kamati ya bunge, kamati ya CCM ya wabunge wa CCM, kamati ya wabunge wa CCM. Yaani wale wabunge wa CCM wanajigeuza kama kamati, alafu wanakaa wao wenyewe tu huko. Mwenyekiti wao mara nyingi anakuwa ni waziri mkuu na wanachagua na katibu wao. Kwa hiyo wanakaa kama kamati nje ya bunge pale. Kwa hiyo watajadiliana kule, kama ni nyongo watatoleana wenyewe huko off camera, alafu baadaye wanatoka na msimamo. Ule msimamo ukitoka kule kwenye kamati, kwa hiyo mkiingia bungeni lile jambo lile, wote nyinyi mnakuwa na msimamo mmoja. Yule ambaye alikuwa anapinga pinga kule kwenye kamati akiingia kule bungeni ataambiwa we kama bado una msimamo wako ukiingia bungeni hasemi, kwa sababu tayari ilishaamuliwa kule, wameshaamua. Sasa hilo ndio maana mimi nasema kwamba vyama vya upinzani tusijaribu kuviua vyama vya upinzani kwa sababu ya jambo kama hilo. Watu wengine walikuwa labda wengine hawajui kwamba ile wabunge wa CCM wanajigeuzaga kule kamati tu, kamati ya chama ya wabunge wa CCM kule kwenye bunge lao. Na ndio maana unaona kuna jambo fulani kama hilo nililosema kwamba utekaji, mauaji na nini, mtu aliraise pale lakini halikuzungumzwa. Sijui kama walizungumza huko kwenye kamati yao au namna gani. Lakini sikuona mbunge yoyote anachangia jambo lile ambalo ni jambo baya kabisa kabisa katika nchi yetu. Lakini hakuna mbunge hata mmoja aliyemuunga mkono yule mbunge aliyo raise ile issue ndani ya bunge. Kwa hiyo mimi nikapata wasiwasi kwa sababu najua kuna kamati kama hiyo inakaa kwa wenyewe wenyewe. Sijapata nafasi ya kupata mbunge mmoja anidokeze kwamba au mlijadili huko kwenye kamati yenu hili jambo, kwa sababu ilikuwa ni jambo la kushangaza. Spika anakataa kabisa kwamba hajawahi kusikia hiyo habari wala ushahidi wenyewe hana. Lakini TLS wakati ule wakatoa idadi ya watu na picha zao na ile document, mimi nafikiri nilipata ile. Nilipata ile, niliisoma kwa mtu fulani. Watu wote 84 wako mle na maelezo ya kutosha yamo mle. Lakini sasa kama mimi niliisoma kwa mtu, nilikodolea macho tu kwa mtu fulani. Nikaona sasa kweli Spika Tulia kweli asione kweli jamani. Yaani Spika Tulia kwa upana wake, uspika wake, ashindwe kuona document ya TLS. Hata angempigia simu basi Mwabukusi kwamba bwana Mwabukusi, hebu tupe hiyo list hiyo na mimi nione huko nijiridhishe, ili tuanzishe mjadala ndani ya bunge.
Tuone.
Lakini hakufanya hivyo. TLS yale makabrasha yakabaki pale, yapo pale. Hata kesho kuna mwenyekiti ukienda ukimuona Mwabukusi ukamuomba atakupa nakala yako. Lakini Spika Tulia hakufanya hivyo. Hakufanya hivyo kwa sababu ambazo yeye mwenyewe anazijua. Lakini alisema yeye hana habari wala hajui chochote, hajasikia habari kama hiyo. Sasa kuna mambo mengine ambayo kwa kusema kweli viongozi wanayafanya, ndio kama nilivyosema awali mimi kwamba sasa hivi vijana wengi wamesoma. Unapofanya mambo kama yale watu wanakuelewaje? Watu lazima watakuwa na kuona kwamba wewe kwa kweli una matatizo, una matatizo, kwa sababu jambo kama lile la watu kutekwa tekwa, alafu spika unasema wewe huna habari, hujui chochote, habari ile hujawahi kusikia popote, ushahidi wote hamna. Yaani unabaki watu wanakuangalia wewe. Basi ndio hivyo.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.